Bwana, bado lile fukuto kubwa linaendelea kuitafuna klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya mzee Juma Magoma kusema kuwa uwezo wa kumwondoa Engineer Hersi Said wanao, ila wao hawana nia hiyo ya kumwondoa na waliwataka wakae mezani wazungumze kindugu. Anasema hapa mzee Magoma kuwa nataka niwaambie wanachama na wapenzi wa Yanga watulie, huu mchezo tunaujua sisi, na sisi hatuwezi kwenda pale kumwondoa injinia, japo tunaweza kumwondoa, lakini hatupo kwenye nia hiyo ya kumwondoa. Anasema kwamba tulitaka meza na meza, akaikataa. Tumetumia sheria, ila sisi hatukutaka iwekwe hadharani katika mitandao kama ambavyo iko sasa hivi. Tulitaka iwe kimya kimya. Mzee huyo amesema kuwa mbali na mjadala kuwa mkubwa, lakini msimamo wake unaendelea kuwa thabiti. Amesema kweli kwamba hukumu imetoka na imetoka tangu mwaka jana, kwa maana ya mwaka 2023. Lakini hiyo ilikuwa ni wao tu kwenda kumsevu injinia, lakini hawakufanya hivyo. Mzee Juma Magoma amesema pia kwamba alipokea simu za vitisho kutoka kwa watu wengi wakisema wataenda kumchomea moto kibanda chake. Pia mzee huyo amewaambia waandishi wa habari kuwa watu wamefanya biashara kupitia sura yake na walimisi kumuona. Anasema hapa kwamba watu wamefanya biashara kutokana na uso wangu, wengine walimisi kuniona wakawa wanasema huyu hajaonekana muda mrefu, sijui atakuwa kafa, kumbe mwenzao nipo shamba na kula kisamvu changu. Amesema hivyo mzee Juma Magoma ambaye hivi karibuni ameibua sakata zito lililomfikisha Engineer Hersi Said mahakamani.